Tunaathirika kwa nyoka, kama vile nyoka wanaingia mabwenini, madirishani, yani madirisha nayo ni mabovu, milango, mlango, maji, tunaathirika, yani ndio hivyo.
Kwa sisi hapa tunapata changamoto kama ukiangalia mabweni ya mabovu, milango kama hivyo. Kwa hapa kwa mfano kama usiku tukilala nyoka anaweza kapita, mabweya wanyama wakali. Kwa changamoto kama hizo.
Sisi jamani, kwa kweli pale yani hapa shuleni kwetu tuna uhaba sana wa mabweni. Na kwenye mabweni hapa umeona kuna vile kwamba milango hamna, kuna bweha, umeona. Kwa hiyo tunaweza tukilala mle bweha wanatuingilia mle ndani, umeona. Na sisi tuna cha kufanya hatuna, na taa ukiangalia taa hamna, mpaka tuwe na vilichumondi, ukiangalia muda mwingine betri hamna, tunawasha gada gada.
Mifuko 400. Mchango huu unakwenda kubadilisha kabisa maisha ya wanafunzi wa hapa ambao kidogo hosteli zao zilikuwa duni na kuwawezesha kufanya vibaya katika masomo yao. Kwa hiyo tunaamini msaada huu tuliowapa wanakwenda kubadilisha kabisa sura nzima ya shule ya sekondari Mnara, tukitegemea ufaulu mkubwa kwa sababu watakuwa tena hawalali chini, hawalali sakafuni, hawalali kwenye mikeka, watapata vitanda na watalala kwenye mabweni ya kisasa. TPDC ni mdau mkubwa wa maendeleo katika mkoa wa Lindi, na kikubwa tumekuwa siku zote mstari wa mbele katika kuchangia kuhakikisha kwamba tunaitoa Lindi kuipeleka katika maeneo, katika level nyingine. Tuna mradi wa LNG katika eneo hili. Bomba letu la gesi linapita kwa kiasi kikubwa katika mkoa wa Lindi. Kwa hiyo hii inatupa sisi sababu na faraja na furaha ya kuwa sehemu ya pati ya mkoa wa Lindi.
Sasa nimesema bweni lile litapunguza mambo mengi, na bweni lile tutalijenga mpaka kiwango cha mwisho, hatutaki kukatiza katiza. Tutajenga bweni zuri lenye chumba cha matroni yule ambaye anawatunza watoto. Tutatenga na kachumba fulani kwa ajili ya huduma ya kwanza. Si mnajua wanaolala pale ni watoto wa kike, kuna huduma ya kwanza. Kwa hiyo litakuwa ni bweni la kisasa ambalo lina huduma zote kwa ajili ya kuwasaidia na lina usalama wote kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu wa kike. Sasa nimesikia pale wakati wanafanya igizo na wanafunzi pale wa kiume wameuliza mbona sisi hatuna mabweni, na rafiki yangu yule akasema sisi tunajikakamua kakamua. Naomba niwahakikishie vijana, hatujawasahau. Tumesema tuanze na mabweni ya wasichana kwa sababu changamoto za wadada zetu mnazijua, si ndio? Tunataka wao kwanza wakae bwenini, lakini ujenzi wa hosteli kwa ajili ya wanafunzi wote, hasa wale wanaotoka mbali, tutaendelea nao. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo hatujawasahau, wala msiwe na wasiwasi kwamba mbona dada zetu tu ndo mnawajali. Hapana. Lakini katika hali ya kawaida nyewe wenyewe mmesema changamoto wanazokutana watoto wa kike, mara nyingine wanashindwa kumaliza shule. Lakini kwa nini tulisema hapa lazima tupigie debe pajengwe? Mkurugenzi wa TPDC, hawa wanafunzi hawa waliniahidi kwamba shule hii haitakuwa na division 0.